Garissa Township wanakabiliwa na hatari ya kutokuwa na uwezo wa kujiunga na kidato cha kwanza kutokana na ukosefu wa karo. Wanafunzi hao ambao ni Titus Moli aliyefanya mtihani wake wa KCPE katika shule ya msingi ya Garissa na Kelvin Muimi aliyefanya mtihani wake katika shule ya msingi ya AP Goodwish walizoa alama 352 na 295 mtawalia, na sasa wanaomba msaada kwa serikali na watu wenye uwezo ili waweze kujiunga na shule za upili.
Nimekuja kuomba usaidizi.
Eh.
Nilipita, lakini naomba mkaweze kunisaidia katika masomo yangu.
Mm.
Na kuomba serikali ama mtu yeyote mkanisaidia kwa masomo.
Mm.
Mamangu kazi yake ni ya kubahatisha. Niliitwa Ikiso huko area Gai Secondary School.
Eh.
Kwa hivyo heri mtu yeyote anaomba akaweze kunipeleka shule.
Sina fees na mimi naishi peke yangu, mimi nasomesha peke yangu.
Mhm. Eh.
Kwa hivyo naomba usaidizi.
Aha.
Haya, mtoto alipita ako na marks 292, amechukuliwa Gai Secondary School na nimekosa fees ya kumpeleka.
Eh. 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 Mhm.
Na nimekosa pesa ya kumpeleka shule. Ameitwa, alikuwa amechukuliwa Kitui St. Peters na nimekosa pesa ya kumpeleka shule. Sasa nilikuwa naomba usaidizi kwa serikali ama mtu yeyote yule ako na roho ya kusaidia anisaidie huyu kijana wangu aende shule akapate masomo, maana mimi sina uwezo wa kumsomesha. Mimi nafanya kazi ya kibarua, mara ingine napata, mara ingine nakosa.
Wale wanaomaliza shule kama watoto wawili niko naye hapa wamemaliza class 8 na saa hii wamekosa nauli ya kwenda. Tumejaribu tuwezalo tuone kama tutapata usaidizi ili nione kama hiyo nyota ya watoto inaweza kutimia, mbali tunaangukia patupu. Kwa hivyo naomba serikali au ufadhili wowote aweze kutusaidia.
Nao viongozi kutoka kaunti